Leo tuko hapa katika hafla hii ya kuzindua matokeo ya utafiti wa awali wa kutathmini matokeo ya kipindi cha pili wa mpango wa kunusuru kaya maskini hapa Tanzania.
Imeonekana kuwa Tanzania bara kuna walengwa wa kaya maskini ni wengi kuliko walengwa wa Zanzibar. Akizindua ripoti ya matokeo ya utafiti wa awali wa kutathmini mpango wa pili wa kunusuru kaya maskini Tanzania, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais na uratibu wa baraza la wawakilishi Hamza Hassan Juma amesema kwa mujibu wa takwimu iliyofanywa kuhusiana na kaya maskini nchini, imeonekana kuwa kuna tofauti wa maskini wa bara na Zanzibar.
Ndugu washiriki na ndugu waalikwa, kulinganisha matokeo ya Tanzania bara na Zanzibar, matokeo yanaonyesha kuwa walengwa wa Zanzibar na kiwango kidogo cha umaskini ukilinganisha na wale wa Tanzania bara. Kwa mfano, jumla ya matumizi kwa Zanzibar kila mtu kwa siku ni karibu 87% ukilinganisha na Tanzania bara, yani shilingi 2368 chini ya 1267 kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar, takwimu hii ya Zanzibar ipo juu kidogo ya mstari wa umaskini na Tanzania ambayo ni 1859. Kwa hiyo kuna utofauti kidogo umaskini wa Zanzibar na umaskini wa Tanzania bara. Wenzetu kule pande la ardhi ni kubwa, kwa hiyo Zanzibar pande la ardhi ni ndogo, lakini vile vile hata hali ya kusaidiana kwa upande wa Zanzibar wengi tumechanganyika sana, kwa tunasaidiana saidiana ukilinganisha na wenzetu Tanzania bara. Wenzetu kule unaweza ukenda ukakuta kijijini kuna mtaa una nyumba 6, lakini halafu unatembea kilomita 5 humkuti mtu mwingine yoyote au hukuti nyumba, tofauti na Zanzibar. Zanzibar ukitembea zaidi ya kilomita 5 basi utakuta watu wengine kwa wanapata nafasi ya kuweza kusaidiana. Kwa hiyo hata hali ya umaskini kwa upande wa Zanzibar kwa mujibu wa takwimu iko afadhali kuliko wenzetu wa Tanzania bara.
Akizungumzia kuhusiana na mpango wa TASAF katika kushirikisha kaya, Waziri Hamza anasema.
Mpango wa TASAF ni mmojawapo wa mipango mikubwa inayotekelezwa nchini kwa kushirikisha kaya za walengwa katika kupambana na umaskini na kuimarisha uchumi wao. Malengo ya mpango huu ni kuimarisha hali za maisha ya walengwa kiuchumi pamoja na kijamii. Ili kufanikisha malengo yaliyokusudiwa, mpango wa TASAF unatoa ruzuku kwa kaya za walengwa zinazopaswa kutimiza masharti ya lishe, elimu, afya na pia zinanufaika kwa kushiriki katika miradi za kutoa ajira ya muda, katika utekelezaji wa mpango wa kuweka akiba na kuwekeza. Kaya za walengwa wanapata mafunzo ya stadi wa ujasiriamali na mbinu za kuunda vikundi endelevu vya kuweka akiba na kuwekeza. Vile vile mradi ya kuendeleza miundombinu ya afya, elimu na maji, barabara, kilimo pamoja na mazingira yanatekelezwa na walengwa kupitia mpango huu.
Akimkaribisha mgeni rasmi, Katibu Mkuu Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais na Uratibu wa Baraza la Wawakilishi, Dr. Islam Seif Salum anasema utafiti huo umeleta majibu sahihi kwa walengwa.
Utafiti huu umetupa majibu sahihi. Sasa tunaweza tukawa tuna baseline kujua kwamba watu wetu tunapozungumza kaya maskini basi vigezo vyake ni hivi na hali halisi ikoje. Lakini tuwashukuru sana wenzetu wa World Bank kwa msaada wao, lakini na utaalamu ambao wameshare na watendaji wetu mpaka kufikia kupata matokeo haya mazuri.
Naye mwakilishi kutoka Benki ya Dunia, Claudia Zambra Taibo, akawa na haya ya kusema katika uzinduzi huo.
Is the result of a collaboration between OCGS, TASAF, NSB, and the Bank. And we're very pleased to be here today to accompany you in presenting the results. I will not spoil the results because I know that they will be presented a bit later, But I will make a few remarks on why this study is going to be extremely important to this country. As many of you know, PSSN started to expand at a national level in 2013, including Zanzibar. And the scale up, or the objective of the program really is to provide social safety nets to poor and vulnerable households with the objective to improve their income, their consumption, to improve resilience to shocks, and also to preserve the human capital of the next generation.
Mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Salum Kasim Ali pamoja na mkurugenzi mtendaji wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania TASAF Shedrack Mzirai wanasema katika kupunguza umaskini Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeunda mpango wa kuzinusuru kaya maskini katika awamu ya tatu kama hapa wanavyosema.
Kaya zilizopo katika hali ya umaskini, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeunda mpango wa kunusuru kaya maskini kwa jamii yenye lengo la kusaidia kaya zilizo katika umaskini uliokithiri. Kaya hizo kupata ruzuku kama ilivyotanguliwa, kupewa fedha taslimu na kushiriki kazi za miradi za umma zinazohitaji nguvu kazi, au bila kufanya hivyo kazi za kaya ambazo wanakaya wake hawana uwezo wa kufanya kazi katika miradi ya umma. Aidha, kwa dhumuni kuu la mpango huu la kunusuru kaya maskini ni kuimarisha upatikanaji na fursa za mapato na huduma za kiuchumi katika jamii na wanakaya ambazo zipo katika hali ya umaskini ili kuimarisha na kulinda rasilimali watu na watoto wa leo na baadaye.
Kipindi cha pili kama tunafahamu cha mpango wa kunusuru kaya maskini kinatekelezwa ndani ya awamu ya tatu ya mfuko wa maendeleo ya jamii, yaani TASAF 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipindi cha kwanza cha mpango wa kunusuru kaya maskini kilianza kutekelezwa kuanzia mwezi Agosti 2012. Mwaka mmoja baadaye, serikali kwa makubaliano na wadau wa maendeleo Development Partners iliongeza idadi ya kaya ambapo zingefikiwa kutoka kaya 275,000 hadi kaya milioni 1.2 ili kufikia malengo ya milenia, yani Millennium Development Goals kwa wakati huo, hasa katika sekta ya elimu, afya ambazo malengo yake yalikuwa bado hayajafikiwa.
Kwa upande wao watakwimu wasaidizi Ahmad Hamza Mohamed na Khalid Chum Haji wakaelezea matokeo ya utafiti wao waliofanya.
Asilimia 34 ilijumuisha wakuu wa kaya wanawake na asilimia 68 kwamba wakuu wa kaya walikuwa ni wanaume, lakini vile vile kwamba kuna asilimia 14 ya mtu angalau mmoja kwamba ana ulemavu katika zile kaya ambazo zimefanyiwa utafiti, na vile vile kulikuwa na taarifa za kwamba kuna kaya zilikuwa hakuna mtoto hata mmoja ambazo zilikuwa ni asilimia 24 ya kaya zilizokusanywa.
Ndani ya lile eneo kwa kupitia hiyo orodha ambayo imetoka TASAF. Kiujumla, baada ya kazi yote kukamilika, hizi ndiyo taarifa tulizozipata kutoka maeneo tuliyoyatembelea.
Uzinduzi huo wa utafiti utaleta chachu ya ufanisi katika kunusuru kaya maskini hapa nchini. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Kutoka katika ukumbi wa mikutano wa polisi Ziwani, kisiwani Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.